Baby.
Mungu wangu.
Nitajie mwanaume ambaye kila ukipita peji yoyote unakuta karai. Usiogope. Mtu mkubwa kabisa, mwingine hata brandi kabisa, ndugu yangu, kila peji, na mbaya zaidi una like peji za wadada. Wanaume wenzio aka hutaki. Nitajieni huyo mtu aone aibu. Huko TikTok unaambiwa kuna jamaa mmoja anakwambia anapataga wadada DM eti anawaambia naweza nikakutumia 200,000 hapo. Hapo watu mnachekesha. Mtu unakuta yupo sokoni, sio abeba mizigo huko Kariakoo, anajifanya eti pale kwenye DP kaweka picha ya madini. We vipi babu, we tafuta maisha, hangaika, tafuta hela. Madini unajua wewe. Mwenye hela anauliza eti naweza nikakuwekea 500,000. Eti anajua mwanamke akiona picha ya madini pale juu atachanganyikiwa. Wewe tumia akili. Naweza nikakutumia 200,000. Yule jamaa anaitwa nani nyewe wanawake kama mnamfahamu? Hebu niambie. We baba wewe, koma kulaiki peji za watu wewe. Wengine sio wanawake, ni wanaume wanatengeneza akaunti wanaweka wadada. We una like tu, una like. Shauri yako. Ukishaona wamekuandikia ati no Facebook account, unajifanya unaamini kwamba huyu ni mwenyewe mpaka ana Facebook. Utakuwa kupigwa hela wewe. Like kwa wanaume wenzio. Unakaa hii video unapita, unaenda kutafuta ya wadada, una like. Nitajieni huyo mjinga kama mnamfahamu. Mnamuona huyu samaki? Waonyeshe huyu samaki vizuri huyu. Anatoka kwa Aslay Mihogo Coco Beach. Huwezi kumpata sehemu yoyote. Ona, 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 angalia mnapoona. Ona. Utampata wapi? Utampata wapi huu samaki? Kama uko Dodoma tupo. Kama uko Mwanza pale kona ya Bwiru, piga simu. Akaunti hizi hapa nimekuwekea. Aslay Mihogo Coco Beach, Aslay Mihogo Dodoma, Aslay Mihogo Mwanza. Ladies and gentlemen, naitwa Steven Moses. Mtaje huyo jamaa kama mnamjua.
Baby.
Mungu wangu. Haya vipi tena na moto huko ndani?
Ah, baby, si unajua mimi na wewe penzi letu hili hapa ni jipya. Kwa hiyo napokea kila ushauri kwa watu kwa ajili ya kuimarisha hili hapa penzi letu. Kwa hiyo marafiki zangu wakasema sasa, ili penzi lako lidumu, hakikisha huyo mwanamke unampelekea moto kisawasawa. Ndo nimekuletea huu hapa moto baby.
Jamani babe. Eh? Sasa wenzako hawamaanishi moto huu jamani, kipenzi changu.
Ah, subiri kwanza.
Some jamani, jamani.
Eh, halo. Ah, unasema wamekupeleka kwenye hoteli hiyo hapo hoteli? Panya zimekula boksa zako? Tangu lini ndugu yangu nahangaika na hizo hoteli ambazo uchwala hazina mbele wala nyuma? Saizi tushaachana na mambo ya mahoteli. Tunadili na maapartment ndugu yangu. Hasa kuna hiyo hapo apartment, bonge moja la apartment. Unauliza iko wapi hiyo apartment? Hiyo hapo ipo Morogoro, inaitwa Residency. Eh, nakwambia ipo Morogoro Kionda Magorofani. Airbnb. Kila kitu ndani safi, service safi, kitanda kikubwa. Tena unaweza ukalala ukiwa peke yako au na familia yako. TV sasa usiseme. Na kipindi hiki cha kombe la dunia una enjoy mwanangu. Achana na hizi TV unaangalia inakuwa michenga michenga. Unapata Netflix bule, unapata wifi bule na service mbalimbali bule. Unazungumzia ulinzi, ulinzi uhakika, parking ya gari uhakika. Mwanangu, na bonge moja la privacy mwanangu. Unaweza ukaja labda na mwanamke mwingine. Oh, yani privacy hayo, usijali kuhusu privacy. Haya mambo si hayo.
Kipenzi, wenzako hawamaanishi moto huu jamani, mme wangu.
Aha, baby nanili. Baby, kama hapa moto utoshi ni umwagie mafuta ya petroli ili wake kwa kasi.
Mungu wangu. Unataka utu humu ndani? Hivi unajielewa kweli wewe? Yesu wangu. Em, toka.
Tuliotoa hii hapa idea tuko wengi.
Emtoka.
Ila tambua tuliotoa hii hapa idea tuko wengi.
Nenda.
Tuko wengi baby.
Hey!
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Babe.
Jesus, Jesus, Jesus.
Unafanya nini na huyu mbwa kwenye kitanda changu? Eh? Unafanya nini ndani kwangu na huyu msichana?
What?
Okay, sawa, umeamua kunicheat. Umekosa sehemu ya kunicheat mpaka uje kwenye kitanda changu.
God have mercy upon us. Ẹ fẹ́ rí wèrè.
Sehemu zote mama uje unicheat kwenye kitanda changu mume wangu.
Yes, okay. Hi.
Nani? Okay.
Wetin be this? Wetin
Hey, kamera uko
Mimi niko sawa.
be this?
sawa? Okay, jamani, okay. Tumewapa muda sana, dakika 10 zimetosha kwa ajili ya rehearsal. Sasa tuanze, okay? Kamera, sound.
Okay, stand by.
Okay, niko sawa.
Okay. Okay, stand by and action. Sasa mbona tena? Jamani, ina maana hizo rehearsal tuliwapa tena mjatosheka kweli TX. Mpaka sasa hivi rafiki yangu mbona mchezi sasa?
Muda muda mzee.
Okay. Okay. Take two, take two, take two. Action.
God have mercy upon us.
Mimi nafikiri hao wanaona aibu. Labda kwa sababu watu tuko wengi, si ndio? Tuwaache tuwape muda, sawa? Seti kila kitu hapo, kamera iache on, sound iweke hapo, najua kabisa inashika vizuri hiyo, sawa? Alafu sisi tuondoke, tuache. Dakika 10 jamani, sawa? TX nakupa dakika 10. Ua, dakika 10 ua, sawa? Tunaondoka, tukirudi nikute kamera imetulia, wewe umepata clip. Ah, shemeji. Samehe bana, tulikuwa tunashuti hapa. Sasa tunataka tuwape dakika 10 washuti hili na uhakika watakuwa wanaona aibu. Kwa hiyo tukae hapa tuwasubirie kidogo. Sawa, tusamehe bana, tumekuja hatujakwambia. Yeah. Twende kidogo. TX, ua mwanangu, ua dakika 10, ua. Ua mwanangu.
A few moments later.
Ah, jamani kuigiza kipaji.
Mtaalamu.
Nimepambana. Kwa sababu yaani bila hao kutokea usingenielewa.
Kweli.
Nashukuru mwanangu.
Ngoja sasa mimi nikazione hizo clip sasa. Najua umetisha.
Ah, I say Uncle JB. Ah, I say Eric Ford.
Niambie, upo?
Ah, niko poa. Ah, bonge la bwana. I say, ina maana wewe unaitwa bonge la bwana. Inamaanisha mke wako ndo ule pale bonge la dada.
Jesus. Bonge la dada?
Ndio.
Bonge la dada gani?
Si yule pale ambao anasemaga bonge la dada. Dada. Dada, bonge la dada.
Wewe hebu jiheshimu. Toka.
Na?
Toka hapa.